Labda imewahi kutokea katika maisha yako ukafanya jambo, ukasikia sauti kila pembe ya mji ikikulaumu na kukusema kwa nini umefanya, au umepewa cheo au nafasi maalum katika jamii, ukafanya jambo mwenyewe ukidhani kwamba ni zuri, na kwa hakika liwe ni zuri taban, lakini bado ukaona magazeti, television, redio nyinginezo zinakuzungumza wewe kwamba ulichokifanya si kitu kizuri. Kila mmoja katika sisi nafikiri haya huwa yanamfika katika njia moja au nyingine, iwe ni kutoka katika ngazi za juu mpaka chini. Hata wale watu wa kawaida wanapokuwa na wenzao wamekabidhiwa jambo kulifanya, haepukani na lawama kutoka kwa wenzake, haepukani na hujumu, mashambulio kutoka kwa wenzake, hatoepukana na kukosolewa katika kile alichokifanya, hata kiwe kizuri vipi. Lakini kile kile kizuri kwa watu wengine huwa ni kibaya. Hata jambo alifanya liwe na faida gani kwa watu, lakini watu wale wale ambao wanawatendea wao hawatoacha kumsema na kumshambulia na kumlaumu na kumkosoa. Nadhani hilo limeshawahi kupita katika maisha yako, umeliona. Kama ni mwalimu wa shule, ni mwalimu wa madrasa, kama ni waziri, kama ni rais, kama ni mtu ambaye una cheo maalum katika NGOs tofauti tofauti, au hata uwe mwenyekiti msikitini, au hata uwe imamu, au hata uwe ni dhabit prefect katika skuli pale, umewekwa kuwalinda wenzako au kutizama nidhamu kila pahala. Lan tanju min alhujum, huwezi kuokoka wala kusalimika na mashambulio na lawama na vitu kama hivi. Hichi ni kitu cha kawaida. Sasa ukitaka ulimwengu ambao hauna hivyo vitu, nenda katafute ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Ukitaka ufanye jambo upate full supporters, nenda katafute ulimwengu ambao sio huu alioumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ninachotaka kukunasi kwamba usiogope watu kukushambulia, kukusema, wala usiogope kukosolewa. Angalia unachokifanya, utizame vizuri unavyotembea katika kile ambacho unakitekeleza. Kwani mwacha kusemwa na kushambuliwa hawezi kuwafanyia watu wake jambo, na wala hatofika katika kile kinachokusudiwa. Maneno haya hayawezi kukuua na wala hayatokuwa sumu kwako ukafa kwa sababu ya kukusema sana au kukulaumu. Sayyidina Musa alayhi salam katika athari zilizopita aliwahi kuomba kwa Allah, akamwambia ya Rabb, kuffa alsinata nnasa anni, kuffa alsinata nnasi anni, ebu wafunge midomo hawa watu wamekithiri kunisema. Anaomba msaada kwa Allah. Musa ni nani? Musa ni katika ulul azmi al-khamsa, wale mitume wakubwa watano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita ulul azm, minka wa min Nuh Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Yani Mtume Muhammad, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, wanaitwaje? Ulul azmi min ar-rusul. Mambo yao ni makubwa, maazimio yao ni makubwa, na vyeo vyao ni vikubwa. Innal adhaima kufuha al-udhamau, na mambo makubwa kiboko yake ni wale wakubwa vile vile. Kwa hiyo hawa walikuwa ni ulul azmi min ar-rusul, miongoni mwao Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Walisema, ya Rab, zuia hizi ndimi za watu na midomo yao kunisema, kunitukana. Inaonyesha hata Musa hakuokoka na kusemwa na kutukana.
Na ni nabii min ulil azmi al-khams. Sikiliza jawabu kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. So, ya Musa lam attakhidh dhalika li nafsi. Ya Musa ana lam attakhidh dhalika li nafsi. Musa, hilo unalolitaka wewe mimi mwenyewe sikujifanyia. Mimi Mungu, mimi Allah, hicho unachokitaka wewe kwamba nizibe midomo ya watu wasikutukane, wasiseme, mimi mwenyewe sikulifanya kwa watu. Yaani Allah anasema hata mimi mwenyewe wananitukana. Allah anasema hata mimi mwenyewe wanafanyaje? Wananitukana, wananishambulia, wananikosoa. Sasa kama mimi Allah niloumba wananikosoa, wananitukana, wewe Musa nini? Musa, ana lam attakhidh dhalika li nafsi, mimi sikulichukua hilo kwa nafsi yangu. Ana akhluquhu, mimi nawaumba, wa arzuquhu, na mimi ndo mwenye kuruzuku. Wa hum yasubbunani wa yashtumunani, na wao kucha kutwa wananitukana na wananikebehi na wananilaumu na wananishambulia, na mimi ndo muumbaji wao na mimi ndo mwenye kuwaruzuku. Yasubunani wa yashtumunani wa ana akhluqu wa arzuqu. Hadithi sahihi inasemaje kuhusu habari hiyo hiyo inayozungumzwa hapo? Allah anasema yasubuni ibnu adam wa yashtumuni, mwanadamu ananitusi ananitukana. Wama yanbaghi lahu dhalika, na haikupaswa kabisa kwa mwanadamu kunitusi na kunitukana. Ma huwa sabu ibni adam ala dhalika, nini matusi yake? Innahu yasubbu ad-dahr, mwanadamu hukaa akatukana siku, mchana, wakati. Hizo siku, mchana, nyakati, ana dahr. Allah anasema mimi ndo mwenyewe, mimi ndo ulimwengu, kwa sababu nimeuumba mimi. Usiku na mchana nauleta mimi. Nani anayeleta usiku? Nani anayeleta mchana? Yote hayo nayafanya mimi. Kwa hiyo mwanadamu anaposimama akasema siku hizi mbaya sana, huwa anamtukana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndo alozileta. Amma sabbuhu fa innahu yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahr biyadi al-layli wan-nahar, biyadi al-layli wan-nahar, mimi ndo mwenye usiku na mchana, ndo mimi mwenyewe. Washatmuhu, na kunitukana kwake, innahu yaqulu, mwanadamu ananiambia ittakhadha Allahu sahibatan wa walada, Mwenyezi Mungu amejichukulia mke na Mwenyezi Mungu ana mtoto. Wa ana alladhi lam attakhidh sahibatan wala walada, na mimi ni yule ambaye wala mke sina wala mtoto sina. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Angalia matusi yao wanadamu. Ana lam attakhidh sahibatan wala walada, Allah sio mimi sina mke wala sina mtoto. Lakini mwanadamu ananiambia nina mke nina mtoto, na wengine sema mpaka watoto wa kike. Malaikatu banatullah, malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Maneno hayo yanasemwa na wanadamu. Sasa Musa, mimi muumba wao natukanwa hivyo, nani atakayesalimika? Nani atakayeokoka? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe bora zaidi, lakini naye hakusalimika na lawama, hakusalimika na hujum na haja na shab na sabi au shatmi au shatim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi wakati mashambulizi yakielekezwa kwake na lawama na matusi? Kwa hiyo maudhui yetu ya leo tunasema ushkur husadak, yani washukuru sana maasidi wako, usiwapige vita, usiwatukane, usiwaapize, bali washukuru sana mahasidi wako.
Na nikisema mahasidi, kila mmoja anajua Kiswahili sanifu. Hasidi ni adui. Hasidi ni yule ambaye hapendi wewe uwe na neema. Hasidi ni yule ambaye anachukia wewe kuwa na neema. Ma maana alhasad? Urafu alhasad wamearifu wakasema, alhasadu baghyu au bughdhu ni'mati llah. Hasad maana yake ni kuichukia neema ya Mwenyezi Mungu, walau lam tatamanna zawala, hata kama hukutamani iondoke, ile kuichukia kwako tu ni hasad. Wengine waliarif kwamba an yatamanna almar'u na'mata zawali akhi. Hasadi maana yake ni mtu atamani neema ya ndugu yake imuondokee. Ukitamani neema ya ndugu yako imuondokee, maana yake wewe ni hasidi. Lakini mwingine akasema la, bughdhu ni'mati llah wa in lam tatamanna zawala, ni kuichukia neema ya Mwenyezi Mungu hata kama hutotamani iondoke ile neema, tayari umeshaingia katika laini ya mahasidi. Sasa mimi leo nakunasihi ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza na kuambia ushkur husadak, washukuru sana mahasidi zako, liannahum tabarra'u, kwa sababu hao mahasidi zako wamekufanyia msaada. Tabarra'u ilaika bidiayatin majaniya, wamefanya msaada wa kukutangaza wewe, tena free of charge, bila kukutoza ada yoyote. Diaya yeye kukushambulia, yeye kukusema, yeye kukutukana, ile hija zote zile kwa watu wasiopenda kizuri ulichokifanya wewe. Innahum yatabarrauna bidaayati, wanakutangaza, wanakueneza, wanakunyanyua. Daayatin majaniya niyabatan anka, tena wako wanaifanya kazi yako wewe, wenyewe hawajui. Al-Aqad ni mmoja katika waandishi mahiri sana waliokuwa ni abaqira, ni mufakirin. Al-Aqad alijiliwa na bwana mmoja amemahanika, amesawijika, anamwambia ya Aqad, inna nnasa qad hajuni, watu wamenitukana, wamenitusi maneno mazito mazito, na kuna maneno mengine ukiyasikia wanayokuambia watu utatamani ardhi ipasuke, mijineno mizito mizito. Sasa Aqad anafuatwa na mtu anamshtakia, laqad hajani nnas, watu wamenitukana, wamenitusi, tena fi sahafa, katika majarida, magazeti, kila kukicha gazeti lina hujumu, kila kukicha gazeti mashambulizi, matusi, mimi tu. Huyu bwana alikuwa anatusiwa, anasemwa, anakashifiwa katika vyombo vya habari, magazeti. Kaenda kwa Aqad, anamwambia nifanye nini, watu wamekithirisha kila gazeti, na mara nyingine kuna magazeti zaidi ya 30 katika nchi. Sasa ukikuta anwani katika kila gazeti, wewe upo katika hilo gazeti na umetajwa kashfa 1 2 3. Sasa mara nyingine huchukua mwezi, mwaka mzima unasemwa wewe tu katika yale magazeti. Sasa imetokea huko bwana mmoja amekuja kwa Aqad anashtaki, asema innahum yashtumunani wa yasubunani fi sahafa, wananitukana wananitusi katika magazeti. Aqad akamwambia hebu tmain, tulia tulia, tini bil jaraid allati fiha sibab washataim, hebu niletee magazeti yote ambayo umeandikwa, umetukanwa, umetusiwa, niletee. Akayakusanya yote, akaja nayo kwa Aqad, mzigo. Aqad akamwambia yaweke chini, akaweka chini, akasema yapange vizuri kama vile unavyopanga block. Akayapanga vizuri, akamwambia sasa simama kwa miguu yako miwili juu ya magazeti. Akasimama juu ya magazeti yale, akamwambia undhur, laqad izdadta shibran an mustawa al-ard, tizama namna ulivyopata kimo, umenyanyuka kutoka katika mustawa wa ardhi.
Kwa matusi ambayo umetukana. Si kama tunamfahamu Al-Aqad. Angalia ulivyopata kimo, maana yale magazeti yalikuwa mengi. Sasa aliposimama juu yake akawa kidogo amerefuka. Naambia tizama namna ulipopata rifa, cheo, kimo kwa makombora na magazeti ya matusi uliotukanwa nayo. Maana humo ndani matusi yako yote izdadta rifatan. Walau zadu, na lau wangeongeza, lazid, na ungeongezeka kimo. Hii nini maana yake? Anaambia huwezi kuupata ulimwengu ambao hauna mambo kama haya, na hiyo haina maana kwamba wewe ni mtu mbaya. Ikiwa uko katika haki, ikiwa uko katika neema, ikiwa uko katika mwongozo ambao unaonekana wazi kwamba huu ni mwongozo wa haki, basi la takhsha laumata laim, usiogope lawama mwenye kulaumu.